Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 22 mwezi wa kwanza mwaka 2022, siku ya Jumamosi, ikiwa ni juma la pili la mwaka C wa kanisa, ambapo kanisa linafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Visenti Pallotti, padre na mwanzilishi wa shirika. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka kitabu cha pili cha Samueli sura ya kwanza aya ya kwanza hadi aya ya 4 na aya ya 11 hadi aya ya 12 na aya ya 17 hadi aya ya 19 na aya ya 23 hadi aya ya 27. Injili yetu ni Injili ya Marko sura ya 3 aya ya 20 hadi aya ya 21. Nikualike sasa mpenzi msikilizaji, tusikilize injili yetu ilivyoandikwa na mwinjili Marko sura ya 3 aya 20 hadi aya ya 21. Yesu aliingia nyumbani na mkutano wakakusanyika tena, hata wao wenyewe wasiweze hata kula mkate. Jamaa zake walipopata habari, wakatoka kwenda kumkamata, maana walisema amerukwa na akili. Neno la Bwana. Mpenzi msikilizaji, nikualike sasa katika tafakari ya injili yetu tuliyotoka kuisikia hivi punde, huku tukiongozwa na wazo kuu, tunaalikwa kumtambua Kristo katika upana wake. Tukiongozwa na wazo hilo kuu la kumtambua Yesu katika mapana yake, tuanze tafakari yetu. Mpenzi msikilizaji, Bwana wetu Yesu Kristo amezama katika utumishi wake kwa Mungu kiasi kwamba Injili ya leo inatuonyesha jamaa zake wanadhani kuwa amerukwa na akili. Nyingine, hata wakati mwingine mtu hupima uwezo wa mtu mwingine kwa kutumia kigezo cha uwezo wake mwenyewe. Na pale mtu anayepimwa akionekana na kumpita mpimaji, mpimaji anafikiri anayepimwa amerukwa siku zote na akili. Ukweli ni kwamba kila mtu ana karama yake ya pekee, mpenzi msikilizaji, anayotakiwa kuidhihirisha hapa duniani kwa kuwatumikia watu wengine. Yesu aliona amepungukiwa na akili kwa vile alifanya kazi ya kuthamini na kazi ambayo hakuna mtu mwingine aliyewahi kuifanya hapa duniani. Hivyo Yesu alithamini karama za watu wengine na kuzitafsiri kwa haki kabla ya kuanza kufanya jambo lolote mbele yake. Sisi tunaalikwa kujifunza kuthamini karama za watu wengine na kuzitafsiri kwa haki kabla ya kuanza kuwadharau au kuwapiga vita watu hao. Akiwepo mtu kwetu anayeandika vitabu, tuthamini kazi yake na kufafanua, tutamue na kuthamini kazi yake na kuisoma hata kabla ya kuanza kuishambulia na kumvunja moyo. Akiwepo mtu mwenye karama ya kutoa tafakari kwa njia ya sauti kama mimi frate wenu nayetoa tafakari hizi kila siku kwa njia ya sauti, basi ninafafanua neno la Mungu na kuwafanya ninyi muweze kuyaelewa pia yale ambayo tunapaswa kuyaelewa. Sio kwamba mimi nastahili, sio kwamba mimi ninaweza. Hapana. Wengi wanaweza wakanidharau, wengi wanaweza wakaacha kusikiliza maandiko matakatifu, wengi wanaweza wakanishambulia na kunivunja moyo. Lakini akiwepo mtu ambaye anaweza kuitambua thamani ya kazi yangu, thamani yangu, karama yangu na kunisaidia badala ya kunikwamisha, hakika mtu huyo atastahili tuzo mbinguni. Hivyo Yesu leo anakatisha tamaa, lakini hakubali kukatisha tamaa. Licha kuitwa amerukwa na akili, anaendelea kusonga mbele na kutenda kazi ya Mungu. Basi na sisi tunaokatishwa tamaa katika mazingira mbalimbali, pengine kwenye biashara, kazini kwetu, katika mihangaiko yetu, na sisi wahubiri wa neno la Mungu, basi tusikubali kukatisha tamaa.
Kristo ni mwalimu wa mateso. Kristo ni mwalimu wa kutukanwa, mwalimu wa kudharauliwa, mwalimu wa kufanyiwa kila aina ya ubaya, lakini akaendelea kusimama. Mimi na wewe tusimame imara kuitetea imani yetu na kuendeleza vyema kazi ya Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetoka nami Frateli Emmanuel Mbuya kutoka Jimbo Katoliki la Shinyanga. Asanteni kwa kunisikiliza na watakia Jumamosi njema, tafakari njema, neema na baraka za Kristo ziendelee pamoja na sisi siku zote za maisha yetu.